Vita ya tatu, battle number 3, the battle of association. The battle of association. Vita ya watu wa kuambatana nao. Vita ya watu wa kuambatana nao. Ukisoma Isaya 43 mstari wa 4, naomba tupatie. Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. So, kumbe Mungu akikuona wewe ni wa thamani, kumbe Mungu akikuheshimu, na kumbe Mungu akikupenda, zawadi kubwa anayokupatia ni watu kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anapotaka kukuinua anatoa watu, anakupa watu. Unaona kusoma Yohana sura ya 1 mstari wa 6 anasema palikuwako na mtu kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Kwa kumbe Mungu anatuma watu katika maisha yako. So Mungu anapotaka kukuinua au kukusaidia huwa anakutumia aina fulani ya watu. Na shetani anapotaka kukuvuruga pia huwa anakutumia aina fulani ya watu. Kwa moja ya kitu ambacho unatakiwa kupambana nacho kwenye maisha yako ni kuwa na watu sahihi kwenye maisha. Na nimeona hatima nyingi sana ambazo zimeharibika kwa sababu ya watu kutokuwa na watu sahihi waliowazunguka. Watu ulionao wanadetermine vitu vinne vikubwa. Cha kwanza, wanadetermine priority za maisha yako, vipaumbele vya maisha yako. Cha pili, huwa wanaathiri tabia zako, your habits. Cha tatu, huwa wanaathiri attitude yako juu ya mambo fulani, mtazamo wako juu ya biashara, mtazamo wako juu ya vitu fulani, mtazamo wako juu ya mambo ya kiroho uwe na. Na cha nne, huwa wanaathiri ni aina gani ya watu wengine watavutiwa na wewe. Kuna watu ukiwa nao unaweza tu kuvutia aina fulani ya watu, na kuna watu ukiwa nao utazuia kundi fulani ya watu isije kwenye maisha yako. Sasa kama utaomba, omba upate watu wafuatao kwenye maisha yako watakaokusaidia katika umri wako wa ujana. Ukiwapata mapema watu hao watakusaidia sana kutimiza kile ambacho Mungu amekuitia. Kwanza ni watu ambao wanaamini maono yako, tunaita vision believers. Watu ambao Mungu amewapa jicho la kuona kitu ambacho umebeba ndani yako. Kuna watu wengi wana vitu vikubwa ila havionekani, vimefunikwa. Kuna watu ambao wana vipaji vikubwa lakini wanakufa wakiwa watu wadogo. Daudi aliwapata watu. Ukisoma wakati amekimbia ameenda kwenye pango la Adulamu, Biblia inasema kuna watu 400 walimfuata. Alikuwa amepakwa mafuta lakini hajawa mfalme. He was anointed but not positioned. Lakini kuna watu waliona kuna kitu Daudi anacho. Na wewe lazima uwe na watu ambao katika hali ulionayo leo wanaweza kuona kitu ambacho Mungu amekibeba, amekubebesha ndani yako. Aina pili ya watu wanahitaji watu wanaitwa strategic connectors. Watu wanaokuunganisha na fursa au wanaokuunganisha na watu wengine. Kuna watu ambao utawapata kwenye maisha yako mpaka kuna mtu amesimama katikati kukusaidia. Nao watu nawaombea, Mungu nisaidie nikutane nao ili nipate namna ya kukutana na mtu fulani. Yule aliyekuwa anaonyesha kikombe alikuwa ni strategic connector wa Yusufu. Alimsaidia kumuunganisha Yusufu na mfalme. Kuna watu hapa unahitajika mahali, lakini unahitaji mtu wa katikati, strategic connector akusaidie. Tatu, unahitaji watu wanaitwa endorsement personalities. Watu watakao kuendorse, watu watakaosema habari zako wakasema huyu muaminini anaweza kufanya, huyu mpeni fursa kwa sababu anaweza kuitumia vizuri. Ni kama vile ambavyo Yohana Mbatizaji alizungumza juu ya Yesu akasema, bora mimi nipungue, wewe uongezeke. Alimfanyia kitu kinaitwa endorsement. Sababu kumbuka, wakati Yesu anaanza huduma yake, mtumishi aliyekuwa kwenye piki kuliko watumishi wote alikuwa ni Yohana Mbatizaji, ambaye yeye ndo alikuwa anafuatwa na watu wote nje ya mji wanamfuata, lakini akamuendorse Yesu, na baada ya kumuendorse Yesu, Yohana Mbatizaji hatumuoni tena kwenye picha. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao wametangulia mbele yako, kazi yao Mungu amewafanikisha ili wakuendorse wewe katika kile kitu Mungu amekuitia. Namba nne, unahitaji watu wanaitwa divine helpers, watu wa kukusaidia. Wanakusaidia kifedha, wanakusaidia kimali. Yesu alikuwa na wanawake kadhaa. Biblia inasema walikuwepo wanawake matajiri na wenye vyeo Waliokuwa wanamhudumia Yesu kwa fedha na mali zao. Ina maana kuna watu kumbe wamefanikiwa, wako mahali, lakini mafanikio waliopewa sio kwa ajili yao tu peke yao, wamepewa kwa ajili pia ya kuinua watu wengine. Lazima ukutane nao kwenye safari yako ya kuelekea katika maono yako. Na tano na mwisho, unahitaji watu wanaitwa fatherhood figures, watu ambao watakulea kama mtoto wao. Penda msemo mmoja Bishop Oyedepo alisema siku moja, akasema, if you don't have a father, you don't have feeders and you cannot go far. Kama hauna baba, hauna mabawa ya kuruka na hautafika mbali kwenye maisha. Vijana wote unaojua kwenye Biblia waliofanya mambo makubwa walikuwa na father figures. Elisha alikuwa na Elia, Joshua alikuwa na Musa, Timotheo alikuwa na Paulo. Kila mmoja ukimwangalia alikuwa na father figure mahali fulani. Kwa huyu ni mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya kukusaidia katika safari yako ambayo unaiendea. Battle number 4, the battle of dominance. The battle of dominance. Vita ya kutawala. Vita ya kutafuta utawala. Kusudi la Mungu mojawapo kutuumba, alitaka tutawale. Anasema zaeni mkaongezeke. Kisha kuongezeka, anasema mkatawale. Maana yake kuna dominance inahitajika huko duniani. Na watu ambao ni average huko duniani hawana nafasi. Na kwa taarifa yako ni kwamba hakuna mtu atakupa kitu unachokitaka. Lazima ukipiganie. Hata ahadi ya Mungu ambayo amekupa. Paulo anamwambia Timotheo, pigana kulingana na unabii ulioenda mbele yako. Maana yake Mungu anapokuwa unabii wa kuwa mtu mkubwa kwenye maisha, anachotarajia kutoka kwako upiganie kile kitu ambacho Mungu amekuitia. Kwa hiyo kuna vita ya utawala kwenye field yote ambayo unataka kusimamia, kwenye field yote ambayo Mungu amekuitia, there is battle for space. Kuna vita. Wakati wewe huwa unaambia watu kwamba nafasi yote ambayo unaitaka kwenye ofisi yoyote ile, sasa hivi kuna mtu ameikalia. Ina maana kuna mtu lazima umtoe ili wewe uingie kwenye hiyo nafasi. Unapotaka biashara yako ipande juu, ina maana kuna mtu tayari yuko juu pale. Unapotaka jina lako liwe kubwa kwenye field yako, kuna mtu tayari yuko pale. Tafsiri yake nini? There is a battle you need to fight to create your own dominion. Sasa kwenye battle ya dominance kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akavitumia kusaidia udominate, na viko vingi. Cha kwanza ni your gift or your talent. Anaweza akatumia kipawa chako au kipaji chako. Ndio maana ukisoma Mithali sura 16 mstari ule wa Mithali sura 18 mstari ule wa 16, anasema kipawa cha mtu kinamtengenezea nafasi. Maana kipawa cha mtu, ya Kiswahili anasema zawadi, lakini it's a gift, kwamba talent ulionayo, kipawa ulichonacho kinaweza kukutengenezea nafasi, anasema mbele ya great man. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia kipawa chako kukupa utawala katika eneo lako. Kwa swali inakuwa, what is my gift? Talent yangu ni nini? Kitu gani Mungu amekiweka ndani yangu ambacho ni kipawa nilicho nacho? Jambo la pili, Mungu anaweza akaitumia kukupa utawala kwenye maisha. Profession yako. Anaweza akatumia profession yako. Kwenye kila profession research imefanyika, 20% ya watu katika profession fulani huwa wanafaidika na 80% ya watu kwenye kila profession ndio wanachukua 80% ya mapato yote kwenye hiyo profession. Yaani ni hivi, ukienda kwa wanasheria walioko hapa nchini, ni 20% ya wanasheria huwa wanaingiza ile 80% ya vipato vyote vilivyoko kwenye field ya sheria. Ndio kanuni ilivyo. Kwa maana yake issue sio tu kwa kwenye field. Issue unaweza ukawa bora kiasi gani katika field uliyoko. Kwa na wewe pia kama umeamua kuwa kwenye eneo fulani ya maisha yako, amua kuwa the best kuliko mtu yote katika kitu ambacho unafanya. Uwe kama alivyokuwa Danieli na wenzake. Biblia inasema walipopimwa wakaonekana wako 10 times better than everyone else.
Average people hawana nafasi katika dunia sasa hivi. Kama wewe ni mtu wa wastani, kwamba nimesoma, nimemaliza, nitapata kazi. Cheti ulicho nacho, kuna watu umemaliza nao wanacho, kuna watu wanakuja nyuma yako wanacho, na kuna watu walimaliza miaka mingi iliyopita wanacho. What differentiates you? Nini ambacho kinakufanya wewe uwe tofauti? Maana lazima uwe na kitu cha ziada. Cha tatu ambacho Mungu anaweza kukitumia ni business, biashara. Ukisoma kwenye mfano wa talanta, unaangalia dominion inatokana na nguvu ya biashara. Mwingine alimpa 5, mwingine alimpa 2, mwingine alimpa 1. Mwenye 5 akaleta 5 za ziada, akapata 10. Yesu anamwambia, kwa sababu umezalisha 10, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Kumbe mamlaka inatokana na uwezo wako wa kuzalisha kibiashara kile ulicho nacho. Kwa hiyo inawezekana ni eneo ambalo unaweza ukalitumia na wewe kujenga dominion kwenye maisha yako. Na eneo la mwisho, unaweza ukawa empowered by the system. Yaani maana yake ni kwamba kuna watu wanaotengenezwa na mifumo kuwa watawala katika maeneo yao. Ndio maana leo kuna mtu anaweza akatengenezwa na mfumo wa aina fulani akawa na mamlaka kwenye eneo fulani. Naomba usome kitabu cha Hesabu sura ya 27 mstari wa 4. Kitabu Hesabu sura ya 27 mstari wa 4. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Hesabu sura ya 27 mstari wa 4. Biblia inasema, nataka kusoma ile sehemu ya kwanza. Inasema hivi: kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tafsiri yake ni ina maana kuna watu ambao majina yao yanaweza yakafutwa kwenye mifumo na kuna watu ambao majina yao yanaweza yakaandikwa kwenye mifumo. Hawa jamaa walikuwa wanalalamika kwa sababu jina la baba yao lilikuwa limefutwa, halionekani kwenye rekodi kabisa kwenye taifa la Israeli. Maana mfumo unaweza ukamempower mtu na mfumo unaweza ukamfuta mtu. Ndio maana katika maombi unayoomba nimekuambia moja asset ya muhimu zaidi Mungu anaweza kukupa ni jina lako. Kwa hao maana yake jina lao lilifutwa. Na maana na wewe pia moja ya kitu unatakiwa utafute kwa Mungu ni kufanya jina lako lisifutwe katika rekodi ambazo zinapatikana mahali ambapo wewe unataka kutawala.